Of course bwana Mange Kimambi ameweza kuwaingiza kingi na kuwaingiza katika mchongo ambao bila shaka watu wengi wameweza kumlaumu na kumekuwa na comment tofauti tofauti, kwa sababu katika mtandao wake wa Instagram bwana dada yetu Mange alisema kwamba hajui chochote kinachohusiana na swala zima la Paul Makonda yuko wapi ama ni nani ambaye aliweza kuweka sumu. Hiyo ilikuwa ni kauli yake na nimeweza kuinukuu kwa kupitia mtandao wa Instagram akiweza kuandika na kuweza kumposti Paul Makonda ni kwamba haelewi na hana information yoyote. Lakini tena tukashangaa kwa kupitia mtandao wake wa Instagram kwenye Insta story akaandika kwamba yani ile video ama uthibitisho ambao ulikuwa unahitajika umeweza kupatikana, na hapo hapo tena akafuta. Ilikuwa ni kama sekunde 30, yani baada ya kuweza kuandika vile na akaamua kufuta, na aliweza kuwa direct kwamba watu waweze kwenda katika Mange App, na kama kawaida unavyoingia kwenye application yake, maana ni lazima utalipia ile shilingi 3,000 ambayo ipo kama sehemu ya posho, ili mradi uweze kupata zile update za Mange App ambapo zimekuwa ni information ambazo yeye kama yeye anaamini kabisa kwamba yani ni lazima tu utaweza kunasa. Sasa ameweza kuwaingiza watu mkenge, na baada ya kuweza kuingia kwenye application ya Mange wakaona kabisa kwamba kile ambacho alikuwa ameweza kuwa direct kilikuwa ni kama uongo na ilikuwa ni kama njia tu ya kuweza kuwatamanisha, kwa sababu aliweza kuwatia watu njaa kwa kuweza kusema kwamba yeye hajui chochote kuhusiana na Paul Makonda. Tena akaja kuwa direct kwamba aweze kwenda kwenye application yake, yani ni kana kwamba alikuwa anacheza na saikolojia yake ili mradi iweze kuwa rahisi tu kwa mashabiki kuweza kunasa na kuweza kulipia application yake ili mradi yeye aweze kupata maokoto. Hivyo Tanzania inabidi umakini uweze kuwa mkubwa sana, kwa sababu twende mbele tuli nyuma. Mange Kimambi yeye kama yeye anachokifanya ni biashara, kwa hiyo anacheza na saikolojia za Tanzania kwa sababu tayari ameshasoma akili zao zinataka nini. Tukutane kwenye comment, kama unakubaliana na mimi ama unapingana basi sawa.